Asawabwanga nyeti izo nyeti zihamila zimpumbu kamtoza kaita nyeti mame nyeti zihamila zimpumbu kamtoza ai zihamila zimpumbu kamtoza kaita nini zihamila kamtoza kaita ai zihamila zimpumbu kamtoza.
Zihamila zimpumbu kamtoza kaita. Zihamila zimpumbu kamtoza kaita. Zihamila zimpumbu kamtoza kaita. Zihamila zimpumbu kamtoza kaita. Zihamila zimpumbu kamtoza kaita.
Iyo safi kabisa vijana, safi. Naona mko na bashasha la kutosha, nguvu ya hali ya juu. Vijana watu wa vizazi mpo? Bwiru, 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 Bwiru.
Ko? Sasa Bwiru gani Zumbe tena, mbona unaanza kunitisha we baba we?
Bwiru, Bwiru, Bwiru,
Zumbe, Bwiru gani? Bwiru gani Zumbe, unanitisha.
Bwiru, Bwiru,
Wewe, mimi nitaondoka hapa niende nikapumzike zangu, mnanichosha. Kwa sababu mimi sasa nahangaika hivi kwa sababu nataka kulitatua hili tatizo haraka haraka. Linaenda kuharibu vizazi vya wanaume wengi. Mimi mkiharibika wote wanaume humu, mimi nitakimbilia wapi?
Bwiru, Bwiru, Bwiru.
Zumbe, hebu achana na Bwiru basi, tuzungumze hili swala tunalifanyeje liishe.
Yaani Bwiru, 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 Bwiru ni hali ambayo naisikia kwa sasa hapa nilivyokuwa, kwa sababu nahisi yule bwana mdogo kanchukulia nyeti yangu hali ya kuwa nilikuwa na upwiru. Sasa nahisi kidudulu hiki alichokibakiza kinasimamia ukucha kwa ndani. Bwiru we Bwiru kizazi we Bwiru, Bwiru.
Zumbe, wewe ni mwanaume unajua eh? Unapaswa kujikaza kama mwanaume, halafu kama kiongozi pia wa mtaa, mjumbe ambaye tunakutegemea kwa matatizo yote ambayo yanatokea hapa mtaani. Sasa kama wewe mwenyewe hivyo ndo unalialia hivi, unadhani kutapatikana suluhisho kweli? Mimi nitatafuta namna ya kuwasaidia, lakini before ya hayo yote ya kuwasaidia, mrudi katika hali zenu, nyeti zenu zirudi. Lazima kwanza tufanye namna hapa ya kutangaza mtaani, wanaume wawe jamani, wawe aware, wawe wanaweka tahadhari katika hilo jamani. Kama wanaume wote watakuwa hivyo jamani, mimi nitakimbilia wapi? Na unajua kabisa mjumbe, mimi mtu wa mitikatika, mtu wa miti. Sasa kama miti yote itakuwa inafyekwa mtaani jamani, mimi nitakimbilia wapi nyie?
Sasa kumbe we naye Bikachala, kumbe una kaumalaya fulani hivi kakikulanina. Huo nao ni umalaya tu. Kumbe mitikatika yote hiyo kuja kunitilia kelele hapa, kumbe unataka nifanye protection ili watu wengine wasitolewe kizazi, wakati changu mie kishachukuliwa. Hilo swala haliwezekani. Mie hadi kizazi changu kirudi, ndipo nitakapoenda kuambia watu wengine wajilinde. Nitawapa tahadhari pale ambako mzigo wangu warudi, wanrudishie mzigo wangu aliochukua. Mtafute yule kijana. Kijana ana upana hivi na ndevu mbili zimechuchumia. Mtafute yule anrudishie kizazi changu, ndipo nitakapo waambia watu wengine wajilinde. Lakini siwezi kufanya ukulanina wa namna hiyo. Kizazi changu mie, oi, kizazi changu mie.
Hello.
Bikachala, niache kwanza, hebu toka, ondoka, nenda katafute suluhisho kwanza. Mtafute yule kijana ajarudishe, mtafute kijana ajarudishe mzigo ule.
Huo muda sina kwa kweli. Kama umeshindwa kwenda kuwatangazia vijana ambao ndugu zao tunazitaka 24 hours marijali, basi tena mimi siwezi kukusaidia kwa lolote. Yaani mimi niende nikahangaike kumtafuta aliyokuchukulia kizazi eti nimlete aje arudishe. Kwa kazi gani? Sina maslahi nacho. Kizazi chenyewe kimezeeka hicho. Acha tu kiende.
Bwiru, Bwiru.
Acha kiende, mwenda kwenda.
Ondoka katika nyumba yangu Bikachala, nisije nikakujazia watu hapa baadaye niwaambie kwamba wewe ndio umenichukulia kizazi changu, wakukongote hapa wakumalize. Ondoka. Oye kizazi, mame kizazi. Dieku, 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 kizazi mbwiru, kizazi dieku, ukulanina nimefanyiwa kizazi dieku. Nikifanya dieku dieku angalau najisikia ahueni, naona kama charudi, lakini kila nikichungulia kile kizazi ndo kimepotea kabisa. Dieku, dieku. Wa vijana watu wa nyeti mpo?
Tupo.
Mbwi sio mbwi, hai sio hai.
Mbwi.
Safi kabisa.
Hai.
Vipi, kazi inaenda vizuri eh? Ndiyo mkulu, kazi inakwenda vizuri kabisa kama ulivyotutuma, lakini sasa tayari tushaanza kuzua taharuki huko mtaani. Watu wameanza Kugundua baadhi kwamba kuna watu wanatoa watu vizazi. Japo ndio hivyo tunafanya kwa tahadhari, kwa sababu si unajua tena watu walivyo. Unaweza ukakamatwa wakakupiga wakakumaliza. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri na tayari tushabeba baadhi ya nyeti tunazo mkuu.
Halafu mkulu bwana, ugumu wa kazi pia upo sometime. Unamtoa mtu kizazi vizuri, anaanza kutia kelele, jamani nimetolewa kizazi, nimetolewa kizazi. Sasa wengine mbio hatuna. Sasa ungefanya namna hata ya kutusaidia namna nyingine ambayo labda tunaweza tusionekane, ili mradi tu tupate urahisi kwenye hii kazi, maana sasa taharuki ni kubwa huko mtaani. Baadaye watatukamata sisi, watufyatue kizazi pia, watumalize kabisa, watuue.
Hakuna hiyo, haiwezekani. Ndio maana nikayaita ni masharti. Siku zote masharti ya mganga yanakuwa ni magumu. Yanakuwa magumu kiasi kwamba unatakiwa ujihatarishe we mwenyewe, unaweza ukafa muda wowote ili mradi tu masharti yatimie. Kwa hiyo pigeni kazi vijana. Nyinyi mnataka ubilionea?
Tunautaka
Mnataka kuwa na pesa nyingi, matajiri?
Ndio mkuu.
Kapigeni kazi, nendeni mkafyatue vizazi vya kutosha. Wingi wa vizazi unavyofyatua na kuvileta hapa ndio wingi wa mali utakakokuwa unazipata. Kwa hiyo nendeni mkapige kazi, kachakazeni, fyagieni vizazi vyote mtaani. Hakikisha unafyagia vizazi bila kumwonea mtu huruma, sawa?
Hakuna namna nyingine mjomba.
Nendeni mkayapambanie maisha yenu. Kwa maana kizazi chako ndio utajiri wako. Unavyokuwa unaniletea vizazi vya kutosha, ndivyo pia na mimi nitakuletea pesa na mali za kutosha. Kwa hiyo nenda kafyatue vizazi, kapige kazi kisawasawa, ukijua kwamba huo ndiyo utajiri wako. Nendeni vijana mkafanye kazi.
Vipi mke wangu, umefanikiwa? Ah, sijafanikiwa kwa lolote lile. Na kibaya zaidi, mjumbe mwenyewe pia hana kizazi, wamemcholomoa. Na hadithi yake haina tofauti kabisa na yako. The same same. Yaani vile vile ulivyoniambia kwamba umekutana na mtu akakushika ghafla barafu mara kizazi hakipo. Hata yeye pia hivyo hivyo imemtokea.
Ah, sasa tunafanyaje mke wangu? Hui! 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 Hui!
Ko? Ndio nini sasa unakifanya hicho Kombo? Unataka kujaza watu hapo nje ili udhalilike?
Mimi nataka nyeti yangu. Mimi nataka nyeti yangu. Hui! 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 Sauti nayo inakata. Nataka nyeti yangu mke wangu. Nataka nyeti yangu.
Ili bwabwa kweli hivyo umechanganyikiwa eh? Wewe umechanganyikiwa Kombo. Mimi ndo nimechukua. Eti nataka nyeti yangu mke wangu. Mimi ndo nimekuchukulia hiyo nyeti. Si wewe mwenyewe na ubwibi wako kukutembea tembea mtaani ukuzulula ovyo ovyo. Mimi sina nyeti hiyo ya kukurudishia. Wewe kaa hapo tulia kwanza, mimi niwaze cha kufanya hapa nikusaidie.
Samahani mke wangu, I'm confused. Nachanganyikiwa. Yaani mimi kweli, mimi wakubaki na nukta. Mimi wakubakishwa na nukta kweli. Ha, ulijali wangu umekwisha. Kombo. Kombo, mimi mtu ambaye nilikuwa na mguu wa mtoto kati ya miaka 2 hadi 5, lakini saizi nimebaki na nukta. Nukta. Ah, mke wangu, nenda katafute mganga. Katafute mganga ndo anaweza kunisaidia hii hali ikarudi, kwa sababu yule bwana ambaye amenitia hiki kilema sijui kama atapatikana na hawezi kukubali hata kidogo.
Ni sawa tu, mimi nimekuelewa, nitakutafutia huyo mganga. Nitamtafuta mganga, nitamleta hapa hadi nyumbani hapa aje akusaidie. Au la, kama hawezi kufika nyumbani, basi mimi nitakupeleka huko kwa mganga. Lakini nikwambie kitu kimoja, leo kwa kweli mimi siwezi kutoboa. Sitoboi kabisa, hii siku haiwezi kuisha hivi hivi bila kula mbungo. Kwa hiyo usishangae mimi natoka hapa saizi, usishangae baadaye narudi hapa na jana mume la shoka. Siwezi kukaa hivi mimi, siwezi. Yaani mimi mdhaifu sana kwenye hayo mambo, mdhaifu kwa kweli, sitoweza.
Ah, usinifanyie hivyo mke wangu, nitajisikia wivu.
Ndo huna kizazi.
Mke wangu, mama Chanja, kipenzi changu. Ah, koli amenye.
Aishe, samahani blaza kwa usumbufu we. Nilikuwa naomba unisaidie lift.
Aha, lift unaelekea wapi?
Hapo juu tu kijiweni. Nakaribia ila nikaona da, kwa sababu nimetembea sana kutoka kule chini Mkwajuni, nikasema da, huyu mshikaji hapa nimuombe ili anisogeze kwa sababu nimekula koko sana, nimechoka, miguu inauma.
Ya, naona umevua dishati nini, una sweti, pole sana bro. Ingia, ingia kwenye gari tuondoke.
Sasa mbona unanishika bega bro? Unamaanisha nini sasa mjomba?
Hebu kwanza nishushe anko, najisikia kichefuchefu, siko sawa.
Nikushushe vipi wakati umenishika bega? Alafu nikiangalia mazingira yangu hayako sawa. Oya, nyinyi ndio mnaiba nyeti za watu, si ndio? Oya, umepita na nyeti yangu, si ndio mjomba?
Acha ungenishusha basi, simamisha gari mjomba, tukae chini tuzungumze kama wanaume.
Kwani tukizungumzia humu kwenye gari tunakuwa wanawake? Humu tunazungumza pia kama wanaume. Wewe umeondoka na nyeti yangu, kwa nini unishike bega? Alafu naona mazingira tayari yashakauka. Oya bro, mimi nitakupeleka kijiweni kwa wauni wakakubonde. Wewe ndio unachukua nyeti za watu wewe. Kashapita na nyeti yangu, sikushusha hapa bro. Kama unaweza kuruka kwenye gari ruka, lakini mimi siwezi kusimamisha gari wala siwezi kukushusha chini wewe.
Bro, nakuomba tena kwa msisitizo, simamisha gari unishushe. Nitapiga kelele humu ndani kwamba unanibaka upate kesi ya ulawiti.
We piga, kama ni kelele piga. Mimi sikushushi. Na nyeti yangu utanirudishia, na lazima nikudrop kwa watu niwaambie kabisa kwamba wewe ndio wewe, ruma zimesikia mtaani kwamba unachukua nyeti za watu. Watu kibao wanalalamika saizi nyeti zao zinachukuliwa. Kumbe ndio wewe. Sasa mimi nakwambia hapa hashuki mtu na lazima nikakusedelee kwa wauni. Nyeti yangu utanirudishia tu. Fala sana we. Nirudishie nyeti yangu brother. Nirudishie nyeti yangu.